Hizi fedha tunazozileta tunapambana na wezi, wezi nao wanataka wazitafune. Hao wezi hawawezi kufurahi hata kidogo, na ndio maana kuna maneno mengi ya kutaka hata mpaka kunyamazisha wabunge. Inafika mahala mbunge kutoa ushauri unaonekana kwamba wewe kama vile kwamba huipendi serikali. Yanazungumzwa na serikali, maneno hayo yanazungumzwa na raia, maneno hayo yanazungumzwa na wezi, ili hawa wanaozuia wezi waonekane wao ndio wabaya, wao wanaoiba waonekane wao ndio wazuri. Hatutakubali taifa letu liwe hivyo. Wangetamani wabunge wakiingia humo bungeni kazi yao iwe kupongeza tu. Anaingia pale waziri hajalipa watu waliouawa na tembo, mazao yao yaliyoliwa, alafu wewe mbunge unatakiwa umpongeze. Anakuja hapo mtu mlimpa fedha mwaka jana, mamilioni ya fedha, akatekeleza miradi ya maji, akatekeleza miradi ya elimu, akatekeleza miradi ya afya, akanunue dawa za wagonjwa, dawa hakununua, madarasa ya kujengwa, alafu anakuja kuomba hela tena huyo waziri, alafu apite kwako wewe umpigie makofi tena. Jamani, mnakubali hivyo? Mnataka mpate wabunge wa hivyo? Pengine watu hawajui hata kazi ya mbunge ni nini. Kazi ya mbunge imeainishwa kwenye ibara ya 63(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio kitakuwa chombo pekee kitakachoisimamia serikali na kuishauri serikali. Mbunge amepewa jukumu la kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Sasa wewe ukiwa msimamizi, anayesimamiwa si kibarua, anayesimamiwa si kibarua, si ndio? Wewe kuja kusimamia kibarua, kibarua anapalilia shamba, akipalilia shamba anakata mahindi, anaacha nyasi. Na mimi nataka niseme katika hili jukumu la kusimamiwa, watendaji wa serikali watake wasitake watasimamiwa. Watake wasitake watafanya nini? Watasimamiwa. Na hii si kwa mujibu wa maneno ya Mpina, ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako watendaji wa serikali ambao wakiguswa tu anaona kama vile ni vita, anasahau kwamba wewe ukishakuwa tu mtendaji wa serikali ni kibarua. Wabunge wamepewa jukumu la kuisimamia serikali, msimamizi anamsimamia kibarua. Madiwani wamepewa jukumu la kuwasimamia watendaji wote walioko kwenye halmashauri, wote ni vibarua. Kwa hiyo ukishafika na mtendaji wa serikali akiambiwa kidogo tu anakuwa mbogo, ni makosa. Waziri unaulizwa swali bungeni, badala ya kumjibu mbunge anayekuuliza unageuka kuwa mbogo. Kwa sheria ya wapi? Kwa katiba ya wapi? Watendaji wa serikali wanapaswa kuwaheshimu wawakilishi wa wananchi. Ndio maana bunge lina sehemu mbili, sehemu ya kwanza rais, sehemu ya pili bunge, ambayo hili ndio limepewa mamlaka. Wengine wote ni vibarua tunawasimamia. Sasa ukishakuwa waziri, ukishauriwa kidogo tu unakuja kuwa mbogo. Mbunge amekuuliza, jibu. Kama una takwimu, lete takwimu. Kama huna takwimu, kaa kimya. Mwambie mheshimiwa mbunge, wacha nikatafute takwimu. Ndio ambavyo mambo tunavyotaka yawe. Hakuna muda wa kupongezana shambani. Watu wanapongezana kwenye mavuno, hawapongezani shambani.